Aise, mshikaji wangu Komba, yani kuna kitu kimeanza kusambaa mtaani.
We bwana we, huu mtaa huu una habari nyingi kuliko redio. Sema tu leo ni zamu yangu.
Komba, mimi kwa kweli nilizozipata ni kwamba yani wanasema eti wewe unahusika na mambo yote haya.
Jamani, watu hawaishi mambo kwa kweli. Hii ni mpya. Jana nilikuwa mwalimu, leo nimekuwa mastermind, au sio?
Shida ni kwamba Komba, yani hii sio utani. Watu wanaanza kuamini, yani wanaamini kwamba eti ni kweli. Sasa wewe unachukulia masiara.
Sasa mimi niwaze nini na nifikirie nini? Lakini hiyo ina maana kuna mtu anasukuma hii habari.
Na inaonyesha kabisa anafanya kwa ustadi mkubwa sana. Yaani anafanya chini chini ili hata usije ukagundua hata kidogo.
Swali linalokuja hapa na linalobaki ni kwamba yani ananijua kiasi gani na atanisambazia kiasi gani? Hey.
Sawa, labda kama tukukubaliana naye yani ile kwamba sawa kasema, lakini sasa yani wewe unafikiria nini?
Hapa mimi ninayemfikiria zaidi ni mtu wa karibu ambaye anaweza kuelekeza mawazo ya wengine. Lakini hata hivyo Komba inaonekana kabisa nimekuwa maarufu bila kujituma.
My lord, I wonder.
Asha, Asha, kuna kitu nimeona. Shogangu Chikunde, kitu gani hicho? Mwenzangu, si Komba huyo. Watu wanazungumza wanasema eti Komba anahusika. Jamani shogangu, jamani ni kweli au wanamtania tu nini, eti wanamtania, wanamsingizia tu baba wa watu. Wewe unaamini? Mwenzangu, mimi kuamini au kutokuamini mimi sijui. Lakini kila kitu kinaanza kumwelekea yeye. Chikunde, huwezi jua, labda kweli. Yani nahisi tu labda ndio ukweli. Hata kama bwana, lakini moyo wangu mimi unasema kuna kitu hakiko sawa bado. Moyo sio kuzingatia sana Chikunde. Moyo wakati mwingine unadanganya na akili. Akili nayo inaweza kuchezewa. Sawa, na wewe uko upande gani? Chikunde shogangu, mimi?
Eh?
God have mercy upon us.
A few moments later.
Oya Hasani, umesikia habari mpya?
Ndio mwanangu, na sielewi kwa nini. Yaani eti Komba anaonekana kuwa kati ya kila kitu sasa hivi.
Hiyo imekuja haraka sana mwanangu.
Lakini ukiangalia hivi, yani hiyo sio bahati, ni mpango huo.
Mpango? Mwanangu unamaanisha nini?
Kuna mtu hapa anajua sana kucheza na mipango hii. Mtu ambaye anajua kucheza na akili za watu.
Oya Hasani, lakini wewe hujafikiria kwamba yani kama mpango huu ukigeuka
basi ndo saa hiyo hiyo tutajua sasa nani ana nguvu zaidi.
Aise. Aise, Afande Nunje, nimepata taarifa mpya.
Taarifa gani tena mkuu?
Kuna ushahidi mpya unaelekeza kwa Komba. Na sijaelewa inakuwaje, lakini kila kitu kinaonyesha Komba ndiye muhusika.
Aise. Mbona hiyo kubwa sana? Una uhakika lakini?
Hilo ndilo tatizo sasa. Kupata uhakika zaidi, yani hapo ndo kunaanza kuwa na changamoto. Yani kitu kinaonekana ni halisi, lakini kuna kitu hakijakamilika hapa. Yani sio kwamba ndo kimenyooka kabisa.
Sasa ukisema hivyo Inspector Mroso, yani unafikiri ni uongo?
Hii sio habari ya kufikiri uongo au ukweli, hapana. Yani hii imekaa, yani inawezekana ikawa kweli au uongo, au mtu anajaribu kutupeleka njia isiyo sahihi. Yani anajaribu kutuchekecha hapa ili tuvurugike, alafu mambo yasiende. Yani mimi nafikiri kuna uhitaji wa kuwa makini sana. Hili swala la kuangalia kwamba Komba ndiye muhusika mkuu, mimi bado na wasiwasi nalo sana. Tunawezekana tunapelekewa sio sahihi.
Sasa Inspector Mroso, wewe unasema tufanye nini?
Hapa cha kufanya ni kuendelea kumfuatilia, lakini kwa tahadhari kubwa sana. Lakini tukijua kwamba mambo yameshavurugika sasa hivi na kuchanganyika, kwa hiyo tuwe makini.
My lord.
Halo, ushahidi naona umeanza kufanya kazi.
Vizuri sana Asha, vizuri sana tena sana. Vipi Chikunde ameanza kukuamini?
Anaanza kuamini lakini bado ana mashaka.
Basi mashaka ataondoka taratibu, wala hata usijali. We mwache tu, lakini mashaka ataondoka.
Na kuhusu polisi je?
Hilo tuachie sisi, wameshaanza kuelekezwa na watakaa kwenye mstari tu, wala hilo lisikusumbue sana.
Hii inaenda kama ulivyopanga eh?
Wewe ondoa shaka Asha. Fanya sehemu yako, fanya majukumu yako. Haya mengine wewe yaache. Haya mambo yote yanaenda kama tulivyopanga.
Wala hata usijali.
Na mwisho wake utakuwa nini sasa jamani?
Usisumbukie sana kuhusu swala la mwisho. Mwisho utakuwa kama hivyo ulivyo, lakini kumbuka tu utaacha watu wote wakiwa wamepasuka vichwa.
My lord.
Aise Komba, naona umekuja mpaka nyumbani kwangu tena. Vipi? Kwani kuna matatizo tena yanaendelea?
Aise Kimaro, yaani kama mambo yataendelea hivi, hey. Sijui itakuwaje jamani, jamani, jamani.
Eh?
Yaani natafakari, nashindwa hata kutafakari vizuri. Basi mimi ndiye nitakuwa adui wa kila mtu bila kufanya chochote kile hapa duniani jamani. Hey.
My lord, I wonder.